Sina imani na wewe, sina imani hata nikikupa moyo wangu, sina imani, najua utauchezea, sina imani,
Kwa hiyo hutaki kuswali.
Bwana bibi kuswali wachie wazungu na Waarabu. Mimi naondoka.
sina imani hata nikikupa moyo wangu, sina imani, najua utauchezea, sina imani na wewe, oh, sina imani. Oh.
Shoga yangu. Nasikia shoga yangu umepata bwana. Kwani hujaniambia?
Ah, jamani mimi nipate bwana Afrika nisikwambie.
Nimeambiwa na bibi. Ndio, umepata bwana hujaniambia shoga yangu. Kwa nini?
Sina mtu.
Wewe bibi kadanganya.
Nakudanganya.
Umebadilika. Wewe umetoka kwenye ndoa. Una majibu wewe.
Sasa jamani nisha kwanza niwe jamani hivyo mdogo. Vipi? Ah, maisha yanabadilika. Yaani si ushongoze nikwambie kitu. Shoga yangu Nasrat.
Niambie shoga yangu.
Jana nimetoka zangu nyumbani, bibi kaniita kwake. Nimeenda baba ananiambia mambo ya maana, ananiambia mko ni mjukuu wangu uswali. Na nikamuuliza bibi, wewe tangia uanze kuswali umepata faida gani? Kipi kimebadilika? Maana mimi tangia utoto naswali mpaka sasa hivi sijui mabadiliko yoyote.
Mama Latifa,
Kama
mimi nimeongea na mwanao, hataki kwenda kusali. Unaona? Nimeongea naye mwanao, kwa nini hutaki kwenda kusali? Akasema ameniangalia. Nimeongea naye tena, kwa nini hutaki kwenda kusali? Akaniambia, we bibi, kwani wewe tangu umeanza kusali umepata nini? Nikamwambia, mimi nimesali ndio mpaka sasa hivi naendelea kusali, natubu madhambi yangu. Kwa nini wewe hutaki kwenda kusali? Akasema, bibi, kwani umenitia hilo tu?
Leo. Leo.